Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali ya yote ni washukuru waandishi wa habari kwa kutuitikia na kuja kuchukua taarifa yetu hii kwa umma ili muifikishe kama ambavyo mnafanya kila mara, na sisi tunawashukuru kwa kazi yenu nzuri ya kutufikishia taarifa zetu kwa Waislamu nchini lakini na Watanzania kwa ujumla. Leo hii tuna tamko hapa la kutoka kwa Baraza la Ulama ambalo ndilo ambalo nimepewa idhini na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuwa mimi niwe msomaji wa kulisoma tamko hili. Na tamko lenyewe linasema: taarifa kwa umma. Baraza la Ulama katika kikao chake kilichofanyika tarehe 1 na 2 Februari jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dkt. Aboubakar Zubein Bin Ali limetengua uteuzi wa Sheikh Alhad Mussa Salum kama Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Wakati huo huo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Aboubakar Zubein Bin Ali amemteua Sheikh Walid Alhadi Omar kukaimu nafasi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Tamko hili limesainiwa na Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama. Kwa hivyo, waandishi wa habari, hiki ndicho tulichowaitia taarifa hii kwa umma kutoka katika kikao cha Baraza la Ulama kilichokaa kwa siku mbili, tarehe 1 na 2, katika mambo yake mbalimbali ambacho kikao kimejadili ilikiwemo na suala hili, na hiyo ndiyo taarifa ambayo tumewapatia muipeleke kwa umma. Tunawashukuru sana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu wanahabari, tunashukuru kwa kuja leo. Hatutokuwa na maswali mpaka wakati mwingine. Tunawatakia kazi njema. Ruksa kwa sasa imetolewa ili labda kwa wale ambao hawa meza kuu hapa haifahamiki vizuri, kulia kwangu kule ni Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Alhaj Nuhu Jabiri Mruma. Katikati hapa aliyetoa tamko ni Sheikh Isa Othman Isa, mjumbe wa Baraza la Ulama, lakini pia ni imamu mkuu wa Masjidi Maamur, msikiti uliopo Upanga jijini Dar es Salaam. Mwisho hapa ni shekhe wetu Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa.
Tumemaliza.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.